Kiukweli bwana, sisi mashabiki sisi tunaumia sana. Huu sio mpira wa Yanga sisi tunaujua. Kocha mbinu kafeli kabisa. Wachezaji nao watuangusha. Wanapewa kila kitu wanataka wachezaji, lakini sisi tunaumia, watuangusha mpira. Mpira huko hivi. Sisi tunaumia.
Sasa kocha na dosari gani wakati amepanga kikosi kile bora?
Kocha Sawa kapanga, lakini ana mbinu mbadala. Ana mbinu mbadala, yaani mbishi kushaurika. Kesho kwa Mungu mpira huu huu. Ana akili kesho kwa Mungu ana akili watu. Ndio nini tunafanya? Sisi tunaumia mashabiki.
Kwa hiyo nahisi mmeshatolewa.
Sasa kuna nini sasa hivi hapa? Unafanya nini sasa tukisema ukae nyumbani, ukae nyumbani hapa?
Nyumbani ndio kila kitu.
Nyumbani ndio kila kitu. Sio umekesha kama mtudhibiti. Si mbinu hatuna kabisa mbinu. Yaani
Sajili wachezaji kwa kuendana na majina, kila siku wachezaji ndo hao hao. Tutakuwa tunakalili wachezaji kuwafunga Simba basi tunalizika. Lakini kwenda kimataifa kwa sisi tunaenda kufanya nini? Yaani bora ijulikane mmoja tu. Bwana wenyewe tu tunasajili wachezaji kwa ajili ya kuwafunga Simba basi. Wachezaji wanacheza kama wana mishipa, ni mchezaji ajitumi kabisa. Mtu anasema kutoa pasi, anataka apige chenga, jukwaa liamke makelele. Sisi hatujataka makelele hapa, tumekuja kulipa hela kuja kuangalia mechi. Tuone Yanga yetu inafika wapi kafu. Sasa kila siku narudia hapa hapa.
Kwa hiyo dosari ni wachezaji, sio kocha.
Yaani mimi naambia, yaani pale wachunguzane pale wachezaji wale. Mbona walipokuwa kwenye timu zao walikuwa wanacheza vizuri? Mbona walikuwa wanacheza vizuri? Kwa nini sasa hivi wanakuja kutuletea ujinga kama huu hapa?
Nashukuru sana.
Asante.
Nabi wa KMC sio kucheza kimataifa. Kwa kama tulipofikia sasa hivi, mtafute kocha ambaye anaendana na Yanga.
Kwanza angeondoka kwanza, angeenda na timu kwanza, angebaki hapa hapa kwanza.
Yanga ni kubwa. Yaani Yanga ni kubwa kuliko Nabi.
Tatizo ni kocha, tatizo ni
Tatizo ni kocha, sio mbali hapo. Brother, sio mbali. Tatizo ni kocha. Kocha kucheza ligi yetu ya ndani sio kimataifa.
Sio kimataifa, angebaki hapa hapa kwanza, angeenda na timu kwanza, abaki hapa hapa.
Tushamaliza. Kama Nabi abaki afundishe kimataifa, sio kimataifa. Ligi ya ndani ashamaliza. Acheze na KMC na Simba ashamaliza.
Dosari ya Nabi leo nini?
Nini?
Dosari ya Nabi leo ni nini?
Anajua mwenyewe. Anajua mwenyewe.
Sio wachezaji ndio wameshindwa kufanya kazi uwanjani.
Nabi ndo kashindwa. Yaani naongea, yaani issue sio wachezaji.
Wachezaji si wale wale bora aliwapanga.
Issue ni mfumo, anacheza mfumo gani? Haya, tumecheza saa 10.
Mfumo wake ni ule ule.
Tulikuwa tunacheza saa 10 ili mradi tufanye nini? Si bora tungecheza saa 1. Sababu tumeshakubali kucheza slow, tunacheza slow mpaka mechi inaisha. Tumecheza kwa saa 10 kwa sababu za nini? Ili mradi watu wachoke kule kwao, wale joto kali hawaliwezi. Tunacheza saa 10 kati tunacheza saa 1, maana yake nini?
Kwani Nabi alimzuia Kisinda kukimbiza?
Yaani mfumo tunacheza slow, Kisinda anakimbia anakimbia na nani?
Kwani si mjafungwa?
Sio kwamba hatujafungwa. Kufungwa hatujashinda, lakini si kwa matokeo yaliyotokea sasa hivi haya. So yani haitakiwi kuwa hivi. Sisi hapa nyumbani tunatoaje sare?
Tatizo liko wapi?
Kila mechi tunatoa sare.
Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Juzi tu umetoka kutamba kwenye dabi.
Wachezaji hawajitumi. Wanacheza mpira utafikiri wanacheza na Singida United. Mpira gani wanacheza? Sisi mashabiki ndio tunaumia blaza. Tunatoa hela zetu tunakuja tunaangalia mpira tupate burudani, unakuja kucheza mpira wa ajabu ajabu rafiki yangu. Mpira ueleweki.
Kwa hiyo ushajiondoa. Unakimbia. Ushajiondoa kimataifa.
Kimataifa mimi nishatoka.
Wewe unabaki hapa hapa.
Kwao mimi naenda kula goli nyingi. Sikufichi. Yaani bora nicheze ligi tu nipambane kwenye ligi.
Unaitwa nani?